Ianzie kule Sydney ambako huko mahakama kuu nchini Australia imetengua hukumu ya kifungo cha miaka 13 gerezani kwa wauza unga dawa za kulevya wawili baada ya kugundua kwamba jaji aliyewahukumu alikuwa anasinzia mahakamani wakati wa kesi hiyo. Utenguzi wa hukumu hiyo ya mwaka 2004 umefikiwa baada ya ushahidi uliotolewa mahakamani kuthibitisha kwamba Jaji Ian Dodd aliyewatia hatiani wauza unga hao alikuwa amelala kwa muda wa dakika 20 nzima wakati wakili wa utetezi alipokuwa akitoa hoja za utetezi mahakamani. Kwa mantiki hiyo na kwa uthibitisho wa madaktari kwamba Jaji Dodd ana matatizo ya kusinzia, mahakama imetengua hukumu yake na kutaka kesi hiyo isikilizwe upya na ikiwezekana kwa kuwapendelea wauza unga hao kwa sababu tayari wameshatupwa gerezani bila sheria kukamilishwa. Katika kuthibitisha kwamba Jaji Dodd alikuwa mchapa usingizi mahakamani, wazee wa baraza wamesema mara kadhaa walikuwa wakitupa vitu chini au kukohoa kwa nguvu. Hii ni kwa maksudi ili kumwamsha jaji huyo kila anapolala, lakini hakuweza kuamka na badala yake akakoroma kabisa akiwa amelala kwa kugemea meza yake. Lakini kule Japani, mtoto mmoja mvulana wa miaka 9 amewashangaza polisi wa Japani baada ya kumkuta akiendesha gari kwa umahiri mkubwa akiwa njiani kuelekea nyumbani kwa bibi yake. Mtoto huyo ambaye aliliiba gari la baba yake alikamatwa na polisi wa doria akiwa ameshaliendesha gari hilo umbali wa kilomita 3 bila kusababisha tatizo lolote la usalama wa barabarani. Kilichofanya polisi yao sasa kumkamata ni kushtushwa na hali ya kuliona gari likija mbele yao, lakini dereva haonekani. Kwa akili za haraka, polisi walifikiri dereva huyo huenda ana kitu kama pombe hivi anaficha katika gari lake, lakini walipoliamuru lisimame na kusimama na kuangalia ndani vizuri, ndipo waliposhtuka kuona dereva alikuwa ni dogo wa miaka 9. Mtoto huyo alieleza polisi kwamba alijifunza kuendesha gari kutokana na michezo ya video na kumwangalia kwa makini baba yake namna anavyobadili gia kila wanapokuwa wote ndani ya gari. Unajua polisi wanasema uliona gari linakuja halina dereva, wakahisi jamaa labda amewaona, sasa ameinama anaficha kitu kama pombe hivi chini ya gari. Walipoliamuru lisimamishwe na dogo akalisimamisha, kucheki ndani ni dogo wa miaka 9 na aishaendesha kilomita 3 bila kusababisha ajali ya aina yoyote. Saa 2:04, msikilizaji, haya mambo wakati mwingine inabidi kuyachukulia kwa uzito wake, na vitu vingine utakiwi kuwa na hasira, unamuelewesha mtu taratibu. Kisa chenyewe ni kwamba babu mmoja bwana akielekea katika jiji la Dar es Salaam, mzee huyu anatoka Kongwa, Dodoma, ameenda maeneo ya Kawe jijini Dar es Salaam kumtembelea mjukuu wake. Kutokana na kusafiri mwendo mrefu, alipofika kwanza, baada ya kuoga, babu kwenda mezani, akakuta meza imeandaliwa vyakula vya kila aina: wali, samaki, mchicha, kuku, viazi vya kukanga, tambi kwa mbali na chapati za kumimina. Babu kala kashiba kwelikweli. Baada ya kushiba akamwambia mjukuu wake, da, mjukuu wangu nimeshiba, asante kwa chakula kizuri. Basi mjukuu aliporidhika kwamba babu yake kashiba kweli, akamwambia babu, haya babu, anza kunawa na unisubiri hapo hapo, wacha nikakuletee tishu. Usikia vile babu akamwambia, we mjukuu wangu, nataka tumbo lipasuke, niwekee hiyo tishu, nitakula kesho.